Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, natumai hali yako iko vizuri. Sisi pia hapa hali zetu ziko vizuri, tunamshukuru Mungu na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Nikukaribishe katika mazungumzo ambayo nakwenda kuyazungumza hapa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mkolani iliyopo ndani ya wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Mheshimiwa Dionis James Swalala. Ni mengi utakwenda kusikiza. Niseme karibu sana, mimi naitwa David King. Mheshimiwa, tumeona ukiwa na walimu wa shule za sekondari na wale wa shule za msingi, bila shaka pengine Watanzania wana Mkolani wangetaka kujua hasa lengo kuu la wewe kukutana na walimu wa shule zote mbili hizi, namaanisha shule za msingi na za sekondari, ilikuwa ni nini hasa katika ofisi yako?
Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, anayetujalia afya njema kila itwapo leo. Ni kweli kwamba leo nilikuwa na kikao, wanasema kikao kazi, mimi pamoja na wataalamu kwa maana walimu ndani ya kata hii ya Mkolani. Mimi nilitamani sana kwa siku ya leo kukutana na hao walimu, moja, kufahamiana, watambuane, lakini mbili, tuendelee kujengeana uwezo, maana kuna jambo ambalo mimi kama wao wataalamu nina jambo ambalo napaswa kujifunza kwao kama wataalamu, lakini pia na wao kama watendaji, maana mimi kazi yangu ni kuona changamoto, watekelezaji wenye kuzitatua ni wao watendaji kama wataalamu, nao waweze kusikia kwamba je, mimi nina mtazamo upi, lakini pia ninapenda tutembeeje. Kwamba kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wakuu wangu, wataalamu wangu wetu wa shule za msingi pamoja na sekondari. Kwanza nikiri kwamba wamefika wote kwa pamoja. Light kama hakuwepo alituma uwakilishi. Moja ilikuwa ni kutambuana, pia kusikia habari ya utendaji. Tatu, changamoto walizonazo. Changamoto walizonazo. Lakini nne, kushiriki sote kwa pamoja namna ya kuzitatua. Kwa hiyo tukianza na kutambuana au utambulisho, kwa hiyo hapa katikati kuna baadhi ya walimu, tumepata walimu wapya. Kwa mfano Kasese sekondari ni mwalimu mpya ambaye ameingia, lakini pia mkuu wa Nganza alikuwepo, aliyekuwepo alipanda, alienda pale jiji kama afisa takwimu. Sasa tumepata mkuu mwingine ambaye ametokea shule ya sekondari anaitwa Haule pale Shamaliwa kata ya Igoma. Kwa hiyo ni vyema sasa tukakaa pamoja ili sasa tutambuane, maana ni lazima, wanasema hata kama ni kocha anapaswa kutambua timu yake, anacheza na akina nani. Je, anatamani mpira huu ukichezwa uchezwe kwa wapi, ufanyeje? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja. Lakini pia katika hali ya utendaji. Kwa hiyo nimepokea taarifa mbalimbali za utendaji kazi. Je, kujua labda shule ina vyumba vingapi? Je, ina madawati kiasi gani? Je, ufanisi wao wa kazi ukoje, yeye pamoja na walimu wake? Kwa sababu nilikuwa naongea na hawa wakuu, wakuu nao wana walimu wao kule, si ndio? Kama management. Kwa hiyo ili kujua je, wana mahusiano yapi? Je, wanatendaje kazi? Lakini kwenye utendaji niseme kwa kweli nashukuru sana kwa kata ya Mkolani na hasa shule zetu. Shule za msingi kwa mfano anakuambia mwalimu kwamba ameandikisha zaidi ya wanafunzi 300 ndani darasa la saba mwaka jana, kwa mfano Mkolani pale walikuwa na wanafunzi 300 na labda na 30 au 310 na kitu, wamefaulu zaidi ya wanafunzi 300 na waliofeli labda wanakuambia 15, 20, 10. Kwa hiyo nimefurahi kulingana na hali ya mazingira ilivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja, nipokee namna utendaji kazi, lakini pia nikapokea namna uandikishwaji wa watoto.
Wamepokea wanafunzi wangapi? Darasa la kwanza wanafunzi wangapi? Chekechea wanafunzi wangapi? Lazima mimi kama diwani ni muhimu kujua hizo data. Kwa maana ipi? Ninapotembea, ninapofikiria kufanya kitu chochote, ninapopeleka uwakilishi wangu, ninapokuwa kwenye baraza la madiwani, si ndio? Ninaposimamia shughuli za maendeleo, nijue je, kuna lipi niliseme kwa wakati gani.
Mheshimiwa, umesema kwamba lengo kuu ilikuwa ni kufahamiana na namna ya utendaji wa kazi unakwendaje, licha ya kuongea mambo mengine. Unadhani kukutana kwenu hapa katikati kuna faida na tija katika mazungumzo yenu?
Nishukuru sana na nipende kukuambia kwamba mimi baada ya kuwa nimechaguliwa kuwa diwani na nikaapa nikawa diwani, nilianza kwenda kila shule ili nijitambulishe, wanijue. Lakini baada ya hivyo niliwaita wakuu wote nikawaeleza nia yangu, dira yangu na kusudia kufanya nini ndani ya kata hii. Kwa hiyo tuligawana majukumu, kila mmoja alifanya kwa nafasi yake. Kwa hiyo mimi naamini wazi kwamba nilifanya kwa nafasi yangu, kwa maana ndio maana naona tunapokutana mimi na wataalamu tunapeana, kila mmoja ashughulike na jukumu lake. Waliniambia tunahitaji vyumba vya madarasa kwa sekondari pamoja na shule za msingi. Waliniambia wanahitaji ikiwezekana shule ziongezwe ili tuwafuate wananchi. Kwa hiyo kwa nafasi yangu kama diwani mimi nimeweza kuanza kutekeleza, na ndio maana unaona leo hii tunaona Mkolani sekondari hadi ghorofa tunajenga, tuna zaidi ya vyumba 22 tumejenga ndani ya miaka mingapi? Miwili. Na ndio maana nakwambia kwamba namshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza, mstahiki meya pamoja na mbunge kwa jinsi tulivyopambana kuunganisha timu yetu, lakini pia mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya ambapo jinsi alivyotusimamia, unaona. Lakini pia kumshukuru mama jinsi mkuu wa nchi Dr. Samia anavyoweza kutusikiliza sisi madiwani tunapopeleka mawazo yetu, yeye anashusha vitu na vitu ni pesa. Lakini pia wao tulikubaliana wote kwa pamoja kwamba mimi ninapohakikisha kwamba nafanya hiki na wao wahakikisha kwamba ufaulu, utendaji kazi uende barabara. Nimeingia hapa, shule hizi zilikuwa hazijulikani hata kwenye ramani ya matokeo, lakini nichukua nafasi hii kuwashukuru sana wakuu wangu watendaji. Leo hii wamenilipa matokeo. Shule moja yenye mimi nilikuta labda 300 wamefanya mtihani, walioshindwa 150. Leo hii wananiambia kati ya watoto 300 na wameshinda 300 na labda wameshindwa 10, labda wameshindwa 5. Lakini pia kwa sekondari nimekuta hali ni mtete. Leo hii ananiambia wamefuta 0. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunakumbushana kwamba jamani, tunapaswa kufanya. Serikali inatoa pesa, na hii pesa si kwa ajili ya walimu au kwangu mimi diwani, ni kwa ajili ya Watanzania. Watanzania pamoja na wananchi wa Mkolani iweze ionyeshe matunda. Matunda yake ni watoto kufaulu ili waweze kusonga mbele zaidi. Asante sana.
Naam, ni Mheshimiwa Diwani Dionisi James Solala kama jinsi ulivyomsikia akizungumza swala zima la kikao ambacho amekifanya yeye pamoja na viongozi wa shule za msingi na sekondari katika kata ya Mkolani. Hii hapa ni BUHONGWA TV na ulikuwa nami hapa naitwa David King, International Journalist, nikiwa naye pia diwani wa kata ya Mkolani wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Mheshimiwa Dionisi James Solala. Tuseme bye bye na Mungu azidi kubariki sana.
Barikiwa sana.